Moja kati ya taarifa za kusikitisha kutoka mkoani Morogoro, kata ya Kilakala, zinasema kwamba mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Peter Joseph Kobero mwenye umri wa miaka 56 amekutwa amekufa nyuma ya lindo lake. Tukio hilo limetokea usiku wa tarehe 4 Julai mwaka huu. Uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi mkoani Morogoro umebaini kuwa marehemu akiwa na silaha yake aina ya shotgun alizidiwa nguvu na hawa wahalifu. Aliwakuta wakitoboa duka alilokuwa analinda, ambapo mmoja kati ya wahalifu alimkata na kitu chenye ncha kali kichogoni mwake. Naye mwenyekiti wa mtaa Kilakala Bwana Gabriel Ngondo amesema wamekuta ukuta umevunjwa na silaha aliyokuwa anaitumia marehemu ikiwa pembeni. Jeshi la polisi mkoani Morogoro inasema uchunguzi wa tukio hili unaendelea na imetoa wito kwa wananchi kwa ujumla kutoa ushirikiano ili wahalifu waweze kukamatwa. Naitwa Shakur Shalma na hii hapa Malaika TV.
Leo majira ya asubuhi tulivyokuwa tunajiandaa kwenda kwenye shughuli, kuna watoto wadogo ambao nahisi wanafunzi walikuwa wanafanya usafi kwa sababu wamefunga, wanakuja kwenye shughuli za usafi. Kwa hiyo ilipofika asubuhi wakawa wamekusanya uchafu, wamekuja kuleta hapo kwenye shimo la hapo chini, kuna eneo la kukusanyia taka. Watoto wale ndio wamekuja kuona kwamba kuna tukio limetokea jirani, kwamba huyo kuna mtu amelala pale. Sasa wakawa wanashtuka, mbona huyo mtu haamki wala nini? Wakawa wanamchungulia, wanarudi, watoto wanachungulia, wanarudi. Ikabidi wale watoto wakimbie wapeleke taarifa. Sasa watu wakajua kwamba taarifa ya kwamba kuna mtu kauliwa hapa. Inabidi sasa hata kama ni sheria basi ziboreshwe, kwa sababu unakuta huyu aliye ambaye amefariki ni mzee kiasi kwamba hata angekuwa kwenye jeshi la polisi la kulinda amani nahisi angeshastaafu. Kwa hiyo itabidi sasa hata kama hawa wanaoajiri hawa watu, kwa sababu maslahi yao binafsi pia sio sana kiasi hicho. Kwa hiyo waangalie namna gani ya kuajiri at least vijana ambao wanaweza wakawa na experience na hali halisi ya ulinzi, kwa sababu hizi kampuni zimekuwa na hali ya, yani niseme nitumie kauli tata kwamba wamekuwa na hali ya kuokota walinzi.
Kwa miaka hii yote kulikuwa hakuna tukio lolote lilotokea la wizi, kwa sababu ni tukio geni of course. Yani wote tunajua ni tukio geni, tena mlinzi kuuawa ni tukio geni sana kwa upande huu wetu. Haijawahi kutokea, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo hata sisi pia imetushtua pia. Kwa hiyo tunawaachia mamlaka husika, jeshi la polisi ifanye upelelezi wake ili tujue nini kinaendelea.
Ambazo walivyokuwa wamevunja na kutoa kumuua marehemu, nia yao kubwa ndani haikuwa ni kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote vingi vimekutikana, vimepatikana, vipo, lakini kwenye sehemu ya kwa sababu pana Tigo Pesa, kwenye mlango wa Tigo Pesa nao ulivunjwa na waliingia ndani ya Tigo Pesa. Lakini kujua mpaka sasa hivi kwamba ni milioni ngapi zimepotea bado hatujapata uhakika wa jambo hili.